Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daniel. Happy birthday to you. How old are you now? How old?
Happy birthday, darling. Unaenda wapi?
Naenda kulala.
Kulala? Yaani kama unataka kulala just go. Sio hapa. Yaani huu ni msiba.
Unavyomuona naweza nikaongea naye maneno magumu?
Ah, sidhani bado.
Hapana, mimi sijakubaliana.
Na jambo linanitatiza sana. Naomba unisamehe.
Jambo gani? Unaweza kunishirikisha?
Unajua jana nilipotoka kununua vinywaji, kuna sehemu niliitwa. Nikahusishwa na ile jambo la Rebeca, la picha za Rebeca. Kiukweli walinivuruga sana. I'm sorry.
Una habari jana mimi nimeanguka na watu walinipeleka hospitali?
No. Ilikuwaje?
Kwa unataka kuniambia hata siku umechanganywa huko barabarani, mimi nikapata tatizo, nisitegemee kupata msaada, si ndio? Dani, una tatizo kubwa moja hili. Wewe ni selfish. Wewe unajifikiria wewe peke yako mpaka unanipa mashaka. Hivi kweli utaweza kuja kuwa baba bora?
Hapana bwana, usinifikirie hivyo. Umenielewa tu vibaya. I'm sorry. I'm sorry.
Anyways, nina ujauzito wa miezi 2.
What?
Upo tayari kuwa baba?
Sasa swali gani hilo unaniuliza? Hmm?
Sio nakuulizaje swali kama hilo Dani?
Hmm?
Hii issue ni serious. Natambua kwamba tunamleta mtu wa tatu duniani. Hana hatia, anahitaji kuishi, anahitaji kula. Kwa mimi ninavyokuuliza hivi, nataka kusikia kauli yako
Kwa ina maana sasa hivi uaminifu wako kwangu umepungua kwa asilimia fulani, si ndio?
kwa kitendo ulichokifanya jana. Nimepunguza asilimia. Anyways, tusiongelee yaliyopita. Naomba tuzungumzie hili lililopo sasa hivi.
Picha zilizoleta itirafu kwa Rebeca hazikuwa za asilia, zilikuwa zimetengenezwa. Kwa hiyo mateso yote, tabu zote alizozipata Rebeca, hakuwa na hatia. Nafsi yangu inaniuma sana kumhukumu mtu asiyekuwa na hatia. Ndio maana sikuwa sawa. I'm sorry. I'm sorry.
Kama nitakuwa sijakuelewa vizuri, unajutia kumhukumu mtu asiyekuwa na hatia. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unajutia kosa ulilolifanya kwa kumfanyia mwingine jambo hilo hilo? Sikiliza, nimeshakwambia nina ujauzito. Nakupa muda, kaa, jifikirie, unipe jibu. Asubuhi njema.
Michelle,
Yes, baby.
kwa nini leo usiache kwenda kazini?
Ah, no baby, acha tu niende.
Kwani kuna ubaya ukapumzika leo ukawa unamwangalia bibi yako?
Baby, sio vibaya kabisa, ila si unajua nikienda kule kuna umuhimu, naweza kupata information zozote ambazo zinaweza kukusaidia ukajua wapi pa kuanzia.
Una akili sana Michelle. Sana. Mwenyewe wala sikutegemea kabisa, yani hata wazo hilo sikuwa nalo.
Asante. Baby. Kila kitu nishakuandalia, so nyanyuka nenda kakaoge.
Michelle, wewe ni mrembo sana.
Baby bana. Na wewe ndio umefanya mpaka nimezidi kuwa mrembo.
Eh?
And baby, another thing. Leo naomba usitoke. Sawa? Kaa ndani, tulia, pumzisha akili.
Sitoki. I promise you.
Okay. Basi acha niende. Alafu baby, kwa nini kila siku maisha yetu ya huku hotelini hotelini? Mi sipendi.
Okay, nimekuelewa. Don't worry.
I love you. Acha niende. Ah. Thomas, where's my phone? Baadaye.
Poa.
Rebeka, binadamu tunaishi mara moja na kila mmoja yuko hapa kwa kusudio lake na malengo yake, na unatakiwa kuyatimiza yale malengo yako au mipango yako ile uliokuwa umeipanga kwa wakati. Hatutakiwi kuishi kwa mazoea. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa bibi.
Yametokea matatizo mengi sana ulipokuwa umelazwa, na baba yako amenijulisha kwamba zile picha zilizokuwa zinakusumbua wewe ambazo zimesababisha matatizo makubwa kwako ni picha za kutengenezwa tu, sio picha halisi za wewe, hakuna, zimetengenezwa tu, na aliyefanya mipango ya kutengeneza hizo picha ni girlfriend wa Daniel. Huyo alikuwa naye kabla hajakuoa wewe, lakini mpaka hivi ninavyoongea na wewe ameshakamatwa tayari, yuko kwenye mikono ya usalama.
Kweli bibi?
Yuko kwenye vyombo vya usalama.
Kweli Mungu ni mwema.
Dani. Haya, tunakusikiliza.
Picha ya Rebeka haikuwa halisia,
Unasemaje?
imetengenezwa na imetengenezwa na Isabella, na tayari mpaka sasa hivi ameshakamatwa na kakubali kabisa kwamba yeye ndo katengeneza hizo picha ili kuharibu tu ndoa yangu, ili kuvuruga tu.
Rebeka mwenyewe ana taarifa.
Sijui mpaka sasa hivi kama atakuwa na taarifa.
Lakini mzee Kambona alikuwepo. Peter naye alikuwepo pamoja na mke wake.
Sasa tufanya nini sasa? Au unafikiria nini?
Baba, sina cha kufikiria mpaka sasa hivi. I just don't know.
Vipi mama? Umemfikishia hizo taarifa?
Rebeca, mama yako alipata matatizo.
Nafahamu. Nilikuuliza tu nione kwamba je, utanidanganya au utaniambia ukweli. Nafahamu ya kuwa mama alifariki nilipokuwa hospitali. Nafahamu pia matatizo ya baba yanayoendelea ofisini. Taarifa pekee ambayo nilikuwa sina ni hili la picha, ambapo naweza nikasema ndo taarifa pekee njema tangu nianze kulala hospitali.
Basi kwa kuwa umeyafahamu haya yote na ni mambo ambayo yalikuwa yananisumbua sana kichwa changu, nilikuwa naona ni magumu sana nitaanzaje kukuambia, lakini nashukuru Mungu umeyafahamu na umekomaa sasa hivi, umekuwa jasiri sana. Mimi namshukuru Mungu. Endelea kuwa jasiri.
Usijali bibi, hakuna lenye mwanzo lililokosa mwisho.
I love you.
Pamoja na hayo, mi Rebeca ameshanitoka. Kusema kweli, mpenzi wa Mungu.
Sikiza Dan, kilichopo saizi ni kujitahidi kwa kila njia tuweze kurudisha ndoa yenu.
Hilo ndo swala gumu mpaka sasa hivi baba. Na sijui kama itawezekana. Baba, mi naishi na Monji sasa hivi. Lakini si kuishi na Monji tu, isitoshe Monji sasa hivi ni mjamzito. Mjamzito tena mimba na miezi miwili dadi.
Monji ndo mwanamke bwana.
Nachoweza kusema sasa tushukuru kwamba umetupa taarifa. Naipokea sasa, italazimika tuitafakari, tujue cha kufanya. Manake Rebeca ni mke wako halali, huo ndio ukweli wenyewe. Na sasa Monji ana damu yako.
Baby, I'm home. Ah. Baby. Baby.
Oh. Shit. Michelle, my baby. Come on, come on. Come on. Come on, I love.
Kwa baby ndo unakunywa kiasi hicho?
Oh, I love you.
So much. I love you so much. You know. Oh, yeah, come on.
Really? No, no. Mungu wangu. Really? Baby, kwa nini unapenda kujifanyia hivi jamani? Eh?
Michelle, I love you. You uko kwenye moyo wangu. Napenda sana. Sana Michelle, napenda sana. Unaambia nisitoke? Sijatoka. Sijatoka.
Sijakwambia lakini unywe hivi.
I promised you sitaweza kutoka na sijatoka. Kaa.
Nyanyuka. Twende ukaoge.
Kaa unywe pombe. Kaa.
No, twende tukakoge.
Kaa unywe pombe Michelle. Tunywe.
Baby. Baby.
Ah, no.
Twende tukakoge.
Okay.
Sawa? Twende.
No, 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 ngoja.
No, utajisikia vizuri ukienda kukoga utajisikia vizuri.
Subiri kwanza, subiri.
Ah.
Ngoja baby, utakunywa kidogo.
No, no, mimi siwezi kunywa sasa hivi. Twende.
Oh.
Mungu wangu, jamani, baby.
I love you so much.
Twende haya, twende ukaoge. Twende.
Okay. No.
Twende. Unakunywa sana. Kwa nini lakini unajifanyia hivi?
No.
Mungu wangu, twende basi.
No, no, no problem.
Ah, yeah, there is no problem. Mpaka ukienda kukoga.
Yes. Yeah.
Yeah, kukoga kwanza.
Hamna tatizo. Tatizo hakuna Michelle.
Hakuna, ya, hakuna mpenzi wangu, twende.
Yeah. Hamna tatizo.
Kwa nini lakini unakunywa hivi, eh? Mimi sina kukataza kila siku. Ah.
Unajua sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Okay. Ni hivi. Ukimwona Daniel unaweza ukahisi ni mtu mwenye akili. Lakini kimuonekano anaonekana ni gentleman, lakini upstairs akili zake ni za kitoto. Nimeishi naye kwa muda mfupi sana na nimeweza kumfahamu ni mtu wa aina gani. Daniel hawezi kufanya maamuzi peke yake. Kuanzia roho yake, akili yake, moyo wake, kila kitu chake lazima ashirikishe familia yake. Yaani hawezi kufanya maamuzi ya peke yake na akafanya maisha yake mwenyewe.
Hilo nililiona toka mwanzo. Nakumbuka kipindi kile ulivyoniambia Daniel anasimamia biashara ya familia yake. Alafu nakuja kumshangaa anavyojiingiza kwenye maisha haya. Ni bora angemwachia yule mdogo wake Mike ndo angeendelea na biashara ya familia yake. Alafu yeye angeendelea kupambana na hali yake.
Mimi mwenyewe nawaza kitu. Hivi huyu mtoto akizaliwa itakuwaje? Sina kazi ya kufanya. Yaani huwezi kuamini mimi hapa sasa hivi nimekaa nafikiria kumvaa Mr. Kambona.
Wewe uko serious?
Unaniuliza tena niko serious vipi? Mali zote za Mr. Kambona unazoziona, mi pia nina share yangu pale.
Hivi hujasikia?
Kuhusu nini?
Hey. Mr. Kambona alinyang'anywa kila kitu na wale wazee wale aliokuwa nao serikalini.
Wale waliokuwa wanafanya nao kazi zamani. Akina Mr. Gumbo.
Hao hao hao.
Okay, mimi naona kama imekuwa rahisi zaidi.
Hey. Oh, kwa sababu Mr. Gumbo alikutongoza.
Ha!
Nini?
No! Hauna akili.
Najua, najua.
No!
Okay.
Rebeka, kwa nini umeamua kwenda kuishi katika nyumba ya mama yako?
Bibi, kwa pale mi niko huru sana, na si tu niko huru, Lakini nina kumbukumbu nyingi sana mule ndani. Najihisi nitakuwa sawa na nitaweza kusimama vyema, kwa sababu ile nyumba si nyumba tu, bali mule ndani kwangu mimi ni nyumbani. Nimekulia pale. Kilichonitoa mule ndani ilikuwa ni ndoa, na kwa namna moja ama nyingine ndoa haijaweza kusimama, imeenda mrama. Kwa hivyo sina sababu ambayo inanifanya nisitake kurudi nyumbani.
Tutaenda kuishi wote.
Bibi, hapana, wala sihitaji kukusumbua. Niko sawa.
Rebeka, si kwamba unanisumbua. Huo ni wajibu wangu kuangalia usalama wako zaidi, kwa sababu wewe unaweza kujiona kwamba uko salama, lakini kwa jinsi ya uzoefu wangu niliokuwa nao, wewe bado unahitaji usalama mkubwa sana kutokana na matatizo makubwa na mazito uliyoyapitia. Hutakiwi kuwa huru kiasi hicho.
Bibi, mi sidhani kama nahitaji ulinzi bado.
Unahitaji ulinzi Rebeka, na mtu wako wa kukulinda ni mimi, sio mtu mwingine. Ni mimi ndio ninayepaswa kuhakikisha kwamba wewe Rebeka uko salama. Hakuna mtu mwingine atakayechukua hali ya kukulinda wewe zaidi yangu mimi. Wewe utajiona kwamba uko salama, lakini mimi nimefanya kazi serikalini katika kitengo nyeti sana. Nimekuwa na uzoefu mkubwa sana kwa watu waliopitia kwenye matatizo makubwa na mazito kama wewe. Kwa hiyo hakuna kitu chochote utakachoweza kunidanganya wewe. Natakiwa kuwa karibu na wewe. Tutaenda kule kuishi na wewe. Utakapokuwa katika hali safi kabisa, na mimi nikiangalia nitasema huyu ndio Rebeka wa zamani naimfahamu mimi. Nitakuacha uendelee na maisha yako, mimi nitarudi. Sawa?
Sawa bibi.
Haya. Basi ngoja nitatuma watu sasa hivi wa usafi ili waende wakasafishe ile nyumba kabla hatujaenda kuhamia kule.
Yeah.